Sana tu kidogo hapa. Isaac, kiasi. Kwa majina anaitwa James Mulamba. Nataka nianze na hiyo maneno wa Isaac amesema, lakini maneno imenileta hapa leo ilikuwa ya CDF.
English.
Tuanze na hiyo maneno ya Isaac. Mtu amerusha kiatu kimegonga William Ruto. Siku kama 4 zimepita. Wamepata suspect wanne ambao wanatuhumiwa kukuwa ndio wamerusha viatu. Na wamewapata in 24 hours. Tunasikizana hapo? Wamewapata in 24 hours. Mbunge wa Kasipul Were ameuliwa na wajamaa. Wamechukua masaa 24 kupata suspects ambao walimuua usiku. Sisi hata hatujui. Sisi vijana wa Gen Z tumekuwa hapa maandamano June ambayo ilianzishwa na hii bunge. Sema hii bunge.
Hii bunge.
Maandamano ya June 2024 ilianzishwa na hii bunge. Mtu asikuje kudanganya hapa. Sisi tumeuliwa pale kwa street, video ziko, picha ziko ambazo zimepublishiwa na BBC. Kila mtu anaona kama mchana. Ameona mwenye amepiga risasi, picha imechukuliwa, video iko. Wamewaona, wamejua ni wenzao, wamejua ni polisi, wamejua ni KDF. Wamefanya nini? Si walinyamaza? Si uchunguzi inaendelea? Na si uchunguzi itaendelea? Hii shirika inaitwa IPOA. Mnafaa mtuambie kwa nini mnacheza na pesa yetu. Hawa jamaa wanalipwa mshahara na ushuru yetu. Hawa jamaa wametuchezea mwaka mzima. Hawezi tuambia, huwezi pata mtu aliua Gen Z mwaka mzima na kuna video na kuna picha. Sio jameni, ni ujinga? Sio ni utapeli? Sio ni upuzi? Shame on you William Ruto. Shame on you Kithure Kindiki. Shame on you IPOA. Nyinyi wote ni watu mnatuharibia wakati. Hamwezi kuwa in 24 hours mnapata mtu aliua MP gizani, lakini sisi mwaka mzima hamjatupea watu waliua vijana wetu. Hiyo ni upuzi. Sema upuzi.
Upumbavu kabisa.
Hiyo ni upuzi na upumbavu.
Toboa. Sasa watu wanaongea hivyo sasa.
Kuna MP fulani anaitwa MP Bashir. Mtu mjinga sana. Anasimama kusema ati watu wanakufa kila siku, tunaomboleza na tunaendelea. Sio ni ujinga?
Ujinga.
Sema ujinga.
Ujinga.
Sasa sisi tuseme hata huyo MP alikufa, sasa na MP wanakufa kila siku, basi maisha isonge. Ama nyinyi mnasema aje?
Isonge.
Hawa jamaa wanatuona nugu, sema nugu. Hiyo ujinga hatutakubali tena. Tuingie hapa kwa maneno ya CDF. Kuna kitu ya CDF hapa hatujaelewana. Kiasi, kiasi. Hii maneno ni very serious. Wakenya wengi nimeona wako very clueless kiasi tu kwa maneno ya CDF. Mkiitwa pale kwa ofisi ya CDF, mnapewa soda, mnapewa mkate, mnaambiwa mseme CDF iko sawa. Na nyinyi wenyewe mnajua iko sawa. Kitu ya kwanza, hiyo public participation ya CDF haikugazetiwa. Si nyinyi mnakumbuka impeachment ya Gachagua? Si iliwekwa kwa gazeti zote? Hadi wakatuwekea karatasi hapo katikati ya kutuambia makosa yenye Gachagua amefanya na kwa nini ametolewa. Hii ya CDF mmeona? Hii ni upuzi inaendelea. Wacha nikuambie kwa nini hii CDF inafaa kuenda na nikupee suluhisho na kupea reason 10 ndio mjue sisi vijana Gen Z tuko na research na tumejipanga. Sisi sio hawa wazazi wanaenda kuimba wimbo huko kwa CDF. Ya kwanza, CDF ni unconstitutional. Sema unconstitutional. Haiko kwa katiba kwa sababu hii katiba haija recognize CDF, lakini ime recognize ugatuzi. Ugatuzi imekubaliwa na magavana wamepewa pesa. Hiyo pesa ya CDF ilianzishwa 2003 wakati hatukuwa na ugatuzi, hatukuwa na devolution. Saa hizi tuko na devolution. Kwa nini tunahitaji hiyo CDF? Jambo la pili, kazi ya MP inajulikana vizuri. Kazi yake ni kutengeneza sheria, kazi yake ni kurepresent watu wake, na kazi yake ni oversight. Sasa nyinyi mmepea MP pesa ya CDF, amesahau pale bungeni ndio kazi yenye mlimtuma. Yeye ameenda kushughulika na mamilioni ya pesa, amesahau pale bungeni anafaa kututetea. Hao watu mmejaza hapo kwa bunge, hao watu mafisi mmejaza hapo kwa bunge, hakuna siku wanakaa kwa hiyo bunge kufikiria mwananchi wa kawaida. Kitu iko kwa kichwa yao asubuhi na mapema, kitu iko kwa kichwa ya Sudi, kitu iko kwa kichwa ya huyo mwingine anaitwa nani? Huyo umesema huyo, na hao wengine wote. Kitu iko kwa kichwa ya hawa jamaa ni CDF. Sudi anajiuliza asubuhi akiingia bunge, nitatoka hapa saa ngapi nikapiga hesabu ya mamilioni ya pesa?
Huyo mwingine mnamjua vizuri, jamaa wana huko Rift Valley. Hao wengine wa hapa Nairobi mnawajua. Watu hawatetei bunge, mnawachagua watu term 6. Kwetu leo tuko na mbunge wa Kitui West, anaitwa Edith Nyenze. Huyo mama sijasikia mswada yoyote ya maana amepeleka pale bungeni. Na mimi sitaki kiti ya MP ya kwetu. Huyo mbunge kitu iko kwa kichwa yake asubuhi na jioni ni CDF. Ajue vile ataiba pesa ya CDF na vile atatuharibia wakati. Kazi yake kubwa pale Kitui West ni kupaka rangi classroom na kutengeneza fence na gate. Hiyo ni upuzi gani? Sema upuzi. Upuzi. Hiyo ni upuzi. Na hawa wabunge wako pale parliament wengi, kitu iko kwa kichwa yao ni CDF. Wacha nikuambie kwa nini CDF tena inafaa kwenda. Hii ni reason ya tatu, tunahesabu pamoja. Hii pesa ya CDF inatumika kukampeni. Nyinyi mlichagua MP aka campaign. Mlimchagua aka campaign ama afanye kazi? Hawa jamaa asubuhi na mapema kila siku wanafikiria kukampeni. Na wanajua wako na pesa ya kukampeni. Mtu anapewa 170 billion kila mwaka. Kwa miaka 5.